Ayoma TV, hapa tupo katika uwanja wa Manungu Stadium na hapa nipo katika nje ya uwanja huu na mashabiki kadhaa mapema kabisa asubuhi washafika kwenye viwanja hivi kuhakikisha kwamba timu yao ambayo wanaenda kuisupport kwa maana ya Mtibwa ama Simba, kuhakikisha kwamba baadaye wanaweza kuandikiza ushindi kuelekea mchezo huo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Habari yako brother?
Safi kama kawaida.
Mambo vipi? Naona mnyama asubuhi tu.
Hana tabu.
Asubuhi tu.
Kuanzia saa 10 tuko hapa.
Kuja kuwa nasikia Mtibwa anasema mtoki machinjioni hapa.
Kuja kuwa mtu. Hamna, sio machinjioni brother. Simba tumeonyesha na timu aina yote hapa Tanzania. Sawa. Tumechukua Mapinduzi, mfungaji bora, kipa bora, beki bora, kila kitu, kocha bora. Nadhani mwenyewe unajua zimeingia timu ngapi kule, lakini kila kitu kachukua Simba. Kwa hiyo mimi usinifananishe na watu kama Mtibwa.
Mtibwa hakutishi?
Ah, nitishi kabisa, sio Mtibwa tu. Yaani TFF wamehamishia mechi huku hapa Mtibwa Manungu. Wakitoka hapa mechi ifuatayo wahamishie Kinole, sio hapa.
Sio Manungu.
Sio Manungu tena. Tukitoka hapa kituo kingine, mimi naomba TFF ngoma Kinole hiyo.
Wapeleke Kinole.
Sawa.
Sio Jamhuri.
Na TFF tena ikiwezekana waweke mechi kama umeona? Wasiweke uwanjani, waweke kwenye bwawa kama hilo, sisi tunapiga mpira.
Hata bwawani mnacheza.
Yaani hata baharini Dar es Salaam mpaka Kigamboni tutacheza mpira.
Ile mimaji mimaji.
Mimadi tumemtia mtu goli 4 pale pale da. Sawa, Morrison kapiga goli 2 maji hapo kiunoni. Sawa bwana, mimi naomba mechi ifuatayo tucheze Kinole, sio hapa.
Mmetoka Mbeya kipigo, mnakuja huku Manungu.
Yaani Mbeya kule kwa sababu tumelinda kibarua cha mkuu wa mkoa wao tu basi. Sawa bwana, yule bwana sisi kwa tungeshinda yule jamaa yule mwanadada kazi alikuwa hana. Sawa bwana. Kwa hiyo tukamtungia heshima. Umeona bwana? Tukamtungia heshima pale, tukaamua tu tufanyeje? Tufungwe tu, sio mbaya. Goli moja tu.
Inatosha.
Inatosha goli moja. Ila hapa tunapiga goli hizo mbili au tatu.
Atoki Mtibwa.
Atoki Mtibwa kama yaani hata kama awe kwa mamake atoki.
Nyumbani kwake. Bwana umetisha. Shabiki mwingine wa Simba yuko wapi? Habari yako brother?
Mimi sio wa Simba.
Wewe Yanga. Sawa, sawa, haina shida. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Habari yako mshabiki wa Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga.
Hebu niambie Simba unaiona vipi msimu huu Simba?
Kwanza kwa majina naitwa Noah Jimmy Anyerwise aka Mwindi Nyumba. Mimi mechi ya leo bwana, ndugu zangu hawa, mimi nasi kilichofanikiwa mwaka huu ni kumchukua Chama tu ndio kombe lao. Maana alikuwa anahangaika sana, amtafute Chama tangu mwezi wa 9 anahangaika na hilo Chama. Kwa hiyo ndio kombe lao. Na amechukua ile kombe Mapinduzi, sisi tulikimbia mapema, tulijua kwamba ile kombe ina kagundu fulani hivyo. Wakati tumechi watoka Mapinduzi wameenda kucheza, wamecheza kule Mbeya, ashapoteza. Umeona? Kwa hawana jipya. Na huyo sio wao, huyo sio wao wa Simba huyu. Huyu Baba Gonzalez alituomba sana Mtibwa tukacheza mechi Dar es Salaam. Akatupa milioni ngapi? Lakini ameshashindwa. Hapa atoki mtu anakula tatu.
Atoki
Simba atoki leo anakula tatu.
Manungu.
Atoki hapa leo. Tatu hizi. Anakula tatu hapa Simba.
Simba naiona wapi Simba?
Simba.
Leo.
Simba leo na kocha wao ndio mwisho wake barua leo. Leo kibarua cha Pablo kinakosa leo. Arabe leo analetewa hapa hapa, anaenda Hispania huko. Na kama huyo Pablo alikuwa kocha msaidizi wa Madrid, basi nasema kocha Mbeya City ndio alikuwa kocha mkuu wa Madrid. Maana wewe kusema kocha wa Madrid akafunga na kocha wa Mbeya City.
Bwana umetisha. Habari yako? Habari yako? Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Kwema sana uwanja wa Manungu.
Kabisa.
Kutoka leo.
Mimi nakwambia tumekuja chukua pointi 3. Mimi nimetokea Dar es Salaam. Tawi la Simba mnyama mnyamani Yombo kwa Limboa. Sawa? Yaani kilichopo hapa sisi tumekuja kuchukua pointi 3. Mtibwa mpaka wachezaji tumewasaidia sisi. Sawa? Kwa hiyo leo lazima tuondoke na pointi 3. Huyo aliyokuwa anasema sijui Yanga sijui nini, huyo sijui Mapinduzi hawalitaki ni uongo. Sisi
tuna mbele chama.
Mimi nikwambia, sikiliza nikwambie, hakuna mshabiki yote wa Yanga ambaye sasa hivi anajivunia chochote kutoka kwenye klabu yake. Sisi tulikuwa tukijitapa sisi ndio mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Wao wanakuambia ni mabingwa wa Mapinduzi. Ndio tukaenda kimya kimya. Tukafumua kichaka kile, sasa hivi hawana pa kujificha. Sasa hivi Yanga yoyote ukiongea naye mpira utasikia opo Nonga, sijui Mbeya City, hawana tena cha hao waulize wana kombe gani. Sasa hivi mabingwa wa nini? Bingwa ndio Simba. Sawa. Simba ndio bingwa, kachukua kombe la ligi, ndio bingwa mtetezi.
Mapinduzi kachukua, ndio anawakilisha nchi yake ya Tanzania michuano ya kimataifa. Sawa, Yanga timu ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mchezo wa Mapinduzi ushachukua ile.
Tayari nishamaliza.
Kwa hiyo sio bingwa wa kitu chochote Yanga.
Waulize Yanga, mwite mmoja muulize, mwambie Yanga sasa hivi bingwa wa nini? Waite waulize. Hakuna anayeongea. Simba ndiyo timu ya nchi. Simba ndiyo timu ya nchi hii. Ndiyo mwakilishi wa nchi hii. Sawa? Kwa hiyo hao ni timu ya mkoa wa Dar es Salaam.
Inazungumzwa kwamba Manungu ni machinjioni hapa.
Wapi Manungu?
Baada ya miaka 4 wanarudi tena uwanja wao nyumbani.
Waulize, nilikuwa naongea na Kifaru hapa nilivyokuja ndio katupokea. Nimeongea na Kifaru. Kwa mara ya mwisho Simba walivyokutana na Mtibwa hapa Manungu, Mtibwa alikula 3. Ndio kwa leo hii ni mara ya pili wanakutana tena hapa. Subiri uone. Mtibwa anakufa tu mapema tu. Sisi tumekuja kuchukua pointi na kuondoka. Kwa sababu wale ile nguvu tulioongezea tumewapa na masharti. Wachezaji wetu tulio hapa tukicheza na sisi hawachezi. Kisubi hadaki leo wewe utaona.
Wanakiimbwa pale.
Yule Kihimbwa tunawapiga na Kihimbwa.
Wapiga mwingi.
Mechi zote tumewapiga, Kihimbwa yupo.
Simba yako hiyo.
Hii inakwambia tulia, utaona lile ni pira tic tac, sio biliani.
Silisha msimu huu.
Pira tic tac ndio litapiga.
Kama shabiki mwingine wa Simba yuko wapi mkuu? Mambo vipi?
Safi kabisa, safi kabisa.
Mnyama mnyamani.
Mnyama mnyamani mwanzo mwisho, yani ushindi wa hakika kabisa.
Mapema sana Manungu hapa.
Mapema sana nimetoka Iringa kule, nimekuja kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar na nina uhakika wa kushinda pointi 3 muhimu. Sina mengi ya kusema, goli 3 muhimu, ubingwa unarejea Msimbazi.
Mtibwa hakutishi.
Hawantishi, wazidi kukata muua tu, na wakikazana kabisa waende kunyopa.
Umeona mashamba ya Mtibwa haya? Hayakutishi umbali kama mrefu hivi.
Hawawezi na lazima tutashinda.
Hapo mjafanya mazoezi hapa.
Sio kwamba mazoezi ndo kufanyia hapa ndo tupate ushindi. Hapana. Mimi ninachojali ushindi, pointi 3 mwanzo mwisho. Waende wakanyope, wakishindwa kuna 3-0.
Atoki. Mwingine wa Simba yuko wapi? Leo piga story mkuu. Kwema.
Kwema.
Naona mnyama.
Kama kawa.
Timu yako inaonaje msimu huu?
Inatisha sana. Inatisha. Hakuna mpinzani.
Kwa Mtibwa mnatoka leo?
Kama kawa, goli mbili wanakufa mtu hapa mapema sana, Chama anamaliza mtu.
Watu wanasema wa Mtibwa kwamba Ishura shamaliza.
Show.
Vuka daraja tu pale mtoki.
Hawana lolote. Hawana lolote, hata tukivuka mara tatu hakuna kutuzuia.
Daraja ushaweka kila kitu pale, umaliza kila kitu.
Beki gani wa kumzuia Chama pale? Beki gani wa kumzuia Sako? Hakuna lolote.
Hamna.
Nguvu Mtibwa tumewaongezea sisi wenyewe. Hawana lolote. Makambi kambi waliotoka Simba ndio tumewagawia Mtibwa.
Wanauzia na wachezaji wengi.
Wakina nani? Hawana lolote Mtibwa hawa. Chama anamaliza mchezo mapema dakika 13.
Mechi inaisha.
Dakika 13 goli mbili, Chama anatoa assist mbili anafunga goli moja.
Nimemaliza kazi.
Kama kawa.
Bwana umetisha. Kipindi kingine Mtibwa Sukari.
Chuga Manungu Mtibwa Sukari, sisi ndio walimaji wa miwa hapa, ndio nyumbani. Na ukitaka udhibitisha kwamba leo ushindi tunaochukua, nimetoka mlimani kufanya madude, mvua hiyo haiwezi kakatika. Leo hapa kuna deki Simba anaacha pointi 3.
Atoki.
Atoki.
Mnyama mtamba.
Tunamchinja, tunamchinja mkia, tunachinja, tunatundika hapa leo mlangoni.
Atoki.
Atoki.
Mnyama.
Mnyama leo atoki. Sisi ndio Mtibwa Sugar. Kama unataka nikuhakikishie, goli la kwanza leo anafunga Saidi Hamisi Ndemla. Yule yule tuliyemtoa kwao leo ndo anaoa hapa Manungu.
Manungwa.
Manungu hapa hapa Simba atoki. Sisi ndio Mtibwa Sugar, sisi ndio walimaji, aka Wanyoli Classic.
Wanasako.
Sako hatutishi sisi Sako. Hacha maajabu, hana maajabu.
Wanachama.
Tuna kiimbwa sisi. Tuna kiimbwa, unamjua kiimbwa? Ana manjonjo fulani hivi. Unaona? Tuna Deokanda, tuna banda. Unaona? Na ukitaka udhibitisha kwamba wanatuogopa, wamemzuia mpaka yule mchezaji wao asicheze leo. Wanaelewa moto wake. Unaona? Tuna goalkeeper wao yule aliyetoka Msimbazi pale. Kisubi. Unaona? Kwa hiyo leo nataka nikuhakikishie kwamba Simba bwana rekodi yao inaendelea. Wametoka kupoteza pointi 3 Mbeya, leo wanaziacha tena hapa zingine.
Kwa wasahau kama wanaondoka na ushindi.
Ushindi wasahau kabisa wenyewe, waendelee kuumia tu. Unaona? Na nawashangaa kwa nini wamejazana kuja kuangalia game hapa wakati game tushaimaliza mapema sisi watoto wa Manungu hapa.
Shaiua mapema sana.
Tushaiua mapema sana, mechi ishaisha 1-0. Saidi Hamisi Ndemla ashamaliza mechi.
Mnachinja mkia, mnatumbika wapi?
Tunatundika hapa mlangoni leo. Wanaondoka na machozi, yani wanalia. Na wahurumia sana wana Msimbazi, poleni sana jamani. Ila nashukuruni kwa kuwa mmekuja kushuhudia msiba wa wachezaji wenzenu, ila poleni sana, nawapa pole. Manake hapa Manungu hapa kitakachotokea leo, halo.
Ni siri ya mimi na wachezaji wenzangu.
Bwana shabiki wa Mtibwa mwingine kwa umetisha ndugu yangu. Shabiki wa Mtibwa.
Shabiki wa Mtibwa.
MTIBWASUKARI.
Ni shabiki wa Yanga Dar es Salaam Afrika, lakini nitashangilia Mtibwa kwa leo.
Kwa leo.
Yap.
Umeenda Mtibwa kwa mkopo.
Nimekuja Mtibwa kwa mkopo kwa ajili ya kumshangilia Mtibwa.
Kwa siku ya leo tu.
Ili kumuendeleza kumdidimiza mtani. Nishamwacha nyingi sana point na naendelea kumwacha pia.
Baada ya mechi narudi Yanga.
Baada ya mechi narudi Yanga.
Sasa hivi uko Mtibwa.
Kwa sasa niko Mtibwa hapa kwa mkopo kuja kumsupport Mtibwa.
Umesajiliwa kwa mkopo. Leo Simba anatoka leo.
Simba hatoki leo. Simba hatoki leo.
Jeuri unaitoa wapi jeuri hiyo?
Jeuri hii naitoa kwa kuwa Simba kwa mwendo wake jinsi inavyoenda ndio kinachonipa jeuri. Kuanzia Mbeya. Mbeya kaenda kule kabamizwa, leo anakuja Mtibwa anabamizwa na bado kipigo kinaendelea kwa Msimbazi.
Aha.
Ndio.
Simba hii ya Sakho, ya Chama
Simba hii ya Sakho, ya Chama inaendelea, Hatoki hapa Manungu.
hatoki Manungu.
Ndicho ninachokwambia. Baada ya dakika 90 nitafute. Baada ya dakika 90 nitafute.
Sawa. Mimi nitakutafuta baada ya dakika 90. Shabiki mwingine wa Mtibwa yuko wapi? Tuambie ndugu yangu.
Da, brother. Mimi ni Yanga damu lakini nimesajiliwa kwa mkopo Mtibwa.
Leo upo Mtibwa kwa mkopo.
Yaani hapo msiba tunakuja kuongezea msiba tena. Msiba tunakuja kuongezea msiba. Wamepata msiba, tunaongezea tena msiba mwingine. Yale yale ya Mbeya City, leo tena mengine hapa.
Manungu.
Wapo 8 leo, wanacheza 8. Matokeo hayapo.
Wapo 8?
Mtibwa tunachezesha 8.
Na hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Mtibwa yako hiyo.
Mtibwa hiyo hiyo. Brother, kidonda tunatonesha kidonda, sina mengi bro, ndo hayo.
Bwana umetisha ndugu yangu. Mtazamaji wa Ayoma TV nikwambie tushamaliza mahojiano na mashabiki ambao wamefika katika viwanja hivi vya Mtibwa Manungu Stadium kuelekea mchezo wa Simba au mchezo wa Mtibwa dhidi ya Simba hapa katika uwanja wa Manungu Stadium. Nikwambie tu endelea kuwa nasi pamoja na kusubscribe channel ya YouTube kwa maana ya Ayoma Media ili kuwa kwanza kupata kile kinachotoka kutoka Ayoma TV.